Victoria Marwa Heilman ni mmoja wa waanzilishi wa taasisi ya TAWA na ni mwenyekiti wa taasisi hii ya TAWA. Moja ya kazi ambazo tunazifanya ni kuwahamasisha na kuwawezesha wanawake kushiriki katika sekta ya majenzi. Sasa leo tumekuja VETA kujionea wale wanawake ambao tulikuwa tunawasupport katika mradi wetu uliopo kijiji cha Mhaga, ambao wametumia muda takriban zaidi ya mwaka mmoja kujifunza jinsi ya kutengeneza tofali na kujenga nyumba. Na pale kijijini mpaka wameondoka, wameshajenga nyumba za wazee watatu ambao wanaishi kwenye nyumba zao sasa hivi. Wengine walikuwa na ndoto ya kusoma tangu walipokuwa wadogo, lakini hawakupata hiyo nafasi. Na kuna wengine ndio wamesoma lakini wako kijijini walikuwa wanajishughulisha tu na shughuli za kilimo, lakini sasa hivi tunawaona wanajitambulisha, mimi ni mama mjenzi, wanajitambulisha kama ni wanafunzi wa VETA. Sisi kwetu inatupa faraja ya kuona kwamba mama na miaka 45, 50, 55 ameweza kuacha familia yake nyumbani na kuja VETA kuingia darasani kusoma. Kwa sisi inatupa faraja kwamba mwanamke ukimpa nafasi hawezi kuiachia, atajifunza kwa bidii zote, na mafunzo ambayo anayapata sio tu ya kwake, atarudi nyumbani ataweza kuwawezesha na wengine. Tunawashukuru sana uongozi wa VETA kwa kutupokea na kuwapokea wakina mama. Baada ya hawa kumaliza kuhitimu vizuri, wameweza kuleta hamasa pale kijijini, wengi wanajifunza, wanaingia kwenye mradi wetu, na tunaamini wengi watakuja VETA kujifunza zaidi.
Tuko na wenzetu wa TAWA. Hiki ni chama cha wasanifu majengo, ni chama ambacho kina support au kinasaidia akina mama kujifunza ufundi stadi. Wameleta wanafunzi wapatao 10, wapatao 9 wako kwenye chuo hiki na wanajifunza katika fani tatu. Fani ya kwanza ni fani ya ujenzi, fani ya pili ni fani ya umeme na fani ya tatu ni ile fani ya upakaji rangi. Fani hizi zote ni fani ambazo kimahitaji, fani ambazo ziko zinahudumia Watanzania walio wengi. Kina mama wote hawa wanahitaji kujifunza fani hizi ili waweze kuwahudumia Watanzania katika maeneo mbalimbali ya vijijini. Kina mama hawa wanatoka katika kijiji cha Mhaga, wilaya ya Kisarawe, kwa kupitia umoja huu ambao upo wa TAWA. Kwa hiyo wameweza sasa kufanikiwa kufika chuo hiki cha Chang'ombe, wanajifunza hizo fani tatu nilizozitaja, na sasa hivi wamebadilika sana kutoka kule walikotoka na hadi sasa hivi. Ni jitihada za aina yake, na tupongeze sana wenzetu wa TAWA kwa kuibua hili wazo na kuhakikisha kwamba linafanya kazi kwa kina mama hawa.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa 3, taasisi ya TAWA ilituletea fomu ya maombi ya kujiunga na chuo cha VETA, na mimi nilikuwa ni mmoja wao wa kuomba maombi hayo kwamba nikaweze kujifunza zaidi kulingana na msingi tulioletewa wa ujenzi. Kwa hiyo kuna fursa hii ambayo tumeweza kuipata. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu baada ya kuomba tumepewa majibu, jina langu limerudi kwamba nimepata nafasi hiyo, na nimefurahi sana kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nina shauku nacho kwamba ni lini nitaweza kupata nafasi ya kuendelea katika yale ambayo ninayatazamia ama yale ambayo nilikuwa ninatamani kufika, hasa kwa mlango huu wa taasisi ya TAWA. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya TAWA kwa sababu naamini kwamba wamenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hapa chuoni najifunza masomo ya umeme. Kwa kweli ninajisikia vizuri sana ninaposoma somo hili la umeme kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda sana toka awali. Hasa kwa fursa hii ninatamani kwamba nisiipoteze, na ninaahidi kwamba sitowaangusha TAWA kwa nafasi hii ambayo wamenipa, nitaifanyia kazi ili niweze kutoboa zaidi ya hapa na wao waweze kuwa na faida yangu mimi kwa ajili ya kunisomesha. Mimi ni mama mwenye familia, nimeolewa, nina watoto. Lakini hiyo familia haikuwa sababu ya mimi kutoiacha na kuendelea kufanya majukumu mengine ambayo yanaweza kunisababisha mimi kuongeza kipato changu na kuboresha familia yangu.
Kwa hiyo ninamshukuru pia mume wangu, kwa kweli bebi dia wangu Sylvester S. Mkama ni mchungaji. Kwa hiyo mimi pia ni mchungaji. Nimeacha kanisa, nimeacha shirika, lakini nimejifunza pia kwamba hivi vyote sio sababu ya kunifanya mimi niendelee kukaa mikono mitupu. Hii kazi itanifanya niweze kuifanya kazi ya Mungu, nitoe michango ili kazi ya Mungu iendelee. Kwa hiyo big up kwa baba mchungaji, dia wangu, handsome wangu, hivyo Mungu akuweke.